Halo.
Hello.
Yaani wakati anafikiria kujinyonga na kukunywa dawa, anapatana na malaika.
Yes. Amen.
Na tuelewane vizuri.
Yes.
Malaika hakuwa ameshuka kwa sababu ya Yakobo.
Oh yes.
Malaika in fact anakwenda zake. Malaika anakwenda zake.
Yes.
Isipokuwa ni vile Yakobo alikamata yeye, malaika bado angepita. Hivyo ni kusema Yakobo mpaka wa leo Yakobo akikuwa mtumwa.
Yes. Yes.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Gũtirĩ kĩega kiumaga hega.
Hakuna kizuri toka pazuri.
Alipopatana na maandiko inasema ya kwamba akakamata yeye vizuri, akamwambia siwe, my God, akamwambia siwezi kuachilia mpaka unibariki.
Yes. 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 Amen.
Kwani ile baraka alibarikiwa na baba yake sio baraka? Eh? Na kwa nini ile baraka haifanyi kazi? Why? Mungu alikuwa amembariki katika ulimwengu wa kiroho, lakini hakuwa ameanzia kuwa na matunda ya baraka yake.
Yes.
Anaambia malaika, lazima siwezi kuachilia mpaka unibariki.
Yes.
Mtu amebarikiwa anahitaji kubarikiwa. Mundu utari mũrwaru nĩ athiĩ thibitarĩ.
Mtu asiye mgonjwa anaenda hospitali.
Hivyo ni kusema ya kwamba Yakobo ndani yake alihisi ya kwamba sikatai baba alinibariki, lakini mimi niĩ ndio mũthĩni,
Yes. Yes.
niĩ ndio mũthĩni. Halo.
Hello.
Malaika akamwambia sikatai kwa sababu ya kwamba tayari hutaki kuniachilia, lakini kabla nikubariki, je, unaitwa namna gani?
Yes. Yes.
Kuna watu nimeombea miaka nenda miaka kuja, lakini shida sio mafuta, shida sio madhabahu, shida ni majina yao.
Yes. Yes.
Ndĩrarĩria andũ rĩtwa.
Nanea mtu. Jina.
Kwa nini malaika anamuuliza swali? Wacha nikuelezee sasa. Kwa sababu kama malaika angembariki Yakobo akiwa exactly na lile jina, ingekuwa nothing.
Yes.
Ingekuwa kama angebarikiwa kama hajabadilishiwa majina.
Bure tu. Yes.
Na ndiposa wakati anasema Yakobo anaitwa Yakobo, malaika anasema, oh, ndiposa basi unanisumbua usiku mzima kwa sababu jina Yakobo ni jina limelaaniwa.
Yes. Yes.
Kabla malaika ambariki, anamwambia kutoka leo hautaitwa Yakobo, hautaitwa
Yes. Yes. Amen. Yakobo.
Yakobo. Kutoka leo utaitwa Israeli.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Kwa sababu bado nikikubariki na jina lako limejaa utumwa.
Yes.
Ndiposa tunaombea watu, tunawekelea watu mikono na kupeleka kwa mto, unalipatia jina ya kukubatiza na lile jina bado limefuatwa na visirani.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Aha.
Na rĩrĩ, Tera nĩoire mũrũwe Aburamu na mũcũkũrũwe Loti, ũrĩa warĩ mũriũ wa Harani, na Sarai mũtumia wa mũrũwe Aburamu.
Aha.
Makiuma kũu Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia.
Tamba ũkinyie hau. Bũrũri ũcio warĩ bũrũri wa ũkombo, warĩ bũrũri wa mathĩna, kũrĩa kwarĩ thĩna na kũnyua kwarĩ thĩna.
Ilikuwa ni nchi ya utumwa, nchi ya shida. Kula ilikuwa ni shida, kunywa pia ni shida.
No Sara nĩaugaga atĩrĩrĩ, eli nipate mtoto wangu, niteseke na mtoto wangu.
Sara alisema, yes. Yes.
So wamefika mahali watoke kwa nchi ya utumwa waende kwa nchi ya baraka.
Yes. Amen.
Lakini baraka gani ambao hakuna mtoto? Mazao gani? Matunda gani? Furaha gani kama hawana mtoto?
Hakuna mtoto.
Aha.
Na rĩrĩ, Tera nĩoire mũrũwe Aburamu na mũcũkũrũwe Loti, ũrĩa warĩ mũriũ wa Harani, na Sarai mũtumia wa mũrũwe Aburamu. Makiuma kũu Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia me hamwe mathiĩ bũrũri wa Kanaani.
Kinyia hau. Bũrũri wake Kanani nĩ bũrũri ũrĩkũ?
Nchi ya Kanaani. Kanaani ni nchi gani?
Eh?
Nchi ya ahadi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, lakini shinda.
Ni nchi ya ahadi. Yes.
Hata kama kumejaa matunda, familia ya Ibrahimu haina furaha.
Yes.
Hata kama kila siku wanakula ng'ombe, wanakula mbuzi, yani matunda ya aina yote, lakini ukumbuke ya kwamba hawana furaha kwa sababu hawana mtoto.
Yes. Yes.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Watu wengi hapa wanapaswa kuwa mbele sana, lakini shida hata sio wao.
Yes.
Shida ni misingi waliotoka, ni muthingi. Tumoja aseme amina. Sara basi miaka yake yote imekuwa ni miaka ya nini?
Ya kilio.
Imekuwa ni miaka ya kilio.
Mpaka Mungu mwenyewe anashuka, anamtabiria, anamwambia mwaka kama huu basi utapata mwana, jina lake utamuita Isaka.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amefungua tumbo yake, lakini yule pepo bado hajaenda. Kuna kitu moja watu hawajui.
Yes.
Kuma rĩrĩa Ngai arathĩire Sara,
Kuanzia vile Mungu alivyomtabiria Sara,
aikarire mĩaka ĩngĩ 20
alikaa miaka ingine 20 unabii kabla itimie.
ũrathi ũtarĩ wakinyanĩra. Ilikuwa vita gani? Mungu hata hajatuma malaika. Mungu amejileta mwenyewe na ametabiria mpaka Ibrahimu ya kwamba mwaka mwingine unakuja, mtakuwa mmebarikiwa na mtakuwa na mtoto.
Yes. Yes. Yes.
Mungu ametabiri na ameenda, lakini yule pepo bado hako.
Bado ako hapo.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 10, mpaka wanasema ya kwamba huyo hata hakuwa Mungu, ni kama alikuwa mchawi.
Yes.
Manake utabiri wa Mungu unakimbia. Kwa nini Mungu alinena na bado tuko kwa utumwa?
Yes.
Na hapo ndio maandiko inasema ya kwamba Sarai akachoka kungojea Mungu.
Yes.
Akafanya nini?
Akachoka.
Akaambia mzee wake, leo ule hata kama ni Mungu alinena, hapana, mimi naona ni kukufa na kufa.
Sasa. Yes.
Tena uangalia kwamba kutoka wakati Mungu alitabiri na bado alinitabiria nikiwa mzee, na bado nimeongezeka uzee na miaka ngapi?
20.
20. Wewe Ibrahimu unaona kuna njia. Ibrahim badala jibu akasema, ikayona nie.
Hata mimi.
Huyu Ngai.
Huyu Mungu.
Tagĩũkaga na ribathi.
Ona anakuja kinyume nyume.
Ngai ũyũ.
Huyu Mungu.
Sema amen.
Amen.